Ambacho naweza kusema Mwenyezi Mungu atawalipa mlioandaa tuzo hizi zikiwa zimesimamiwa na mimi huwa namuita kioo changu, mwalimu wangu, kwa sababu nimeanza kumuona kwenye tasnia Monalisa kabla sijaingia kwenye tasnia. Si Monalisa tu, hata Elizabeth Michael nimeanza kumuona kabla mimi sijaigiza. Na hiyo naamini labda pengine ndio kitu ambacho mlikiona kwangu. Nidhamu yangu, utendaji wangu, ushirikiano wangu na kila mtu bila kujali upcoming ama superstar. Nimefanya kazi na kila mtu. Lakini nashukuru kwa kuliona hili nikiwa hai. Nitajikaza lakini nitalia. Nashukuru, nashukuru sana sana na nimefurahi sana kutoka kwenye moyo wangu. Nasema na nadhihirishia kabisa wote mliokuwepo hapa. Hii tuzo nitaithamini, nitaiheshimu, nitaitunza mpaka mwisho wa maisha yangu.
Wapi Nia Mali? Cheza kidogo. Riyama. Huyo ndo best woman in film.
Mona alipokuja ofisini kwangu, I think alisema before me, alipokuja ofisini kwangu, it was my first time kumuona Monalisa. Nilikuwa namuonaga kwenye TV tu, lakini jinsi alivyojieleza nikajiangalia mimi kama mfanyabiashara, what is in it for me? Nikamuuliza yeye na meneja wake jinsi walivyojibu. Baada ya dakika 2 nikamwambia nitakudhamini. Na pia ilikuwa very strong kwa sababu mimi ni CEO mwanamke na ninataka kunyanyua wanawake wenzangu. Lakini sio kwamba wanaume siwanyanyui, Duma anaweza kasema. Kwa hiyo Mona, keep it up. Unaweza ukafikiri it's a very small thing. Honestly, it's something which nobody else has done it. And it's an international award. So keep it up. I supported you this year. I will support you again next year and the year after, inshallah.
Ningependa kutoa pongezi kubwa. Kitu ulichokifanya unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kiukweli kama ulivyoweza kusema umethubutu. Kuna pengine watu wengi wana hii ndoto wamekaa nayo, lakini hawajaweza hata kuanza ile stage 1. It doesn't matter umeifanya kwa ukubwa gani au udogo gani, lakini kuifanya tu, you are ahead, uko tayari mbele ya kila mtu. Cha pili, unaendelea kutupa moyo na kutupa hamasa sisi kama watu ambao tunakutizama, mabinti wadogo ambao tumekuwa tukikuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Alafu pia kikubwa umetupa somo la kusubiri katika muda sahihi. You've been Monalisa for such a long time, lakini umefanya mambo yako taratibu, yani hujakurupuka, yani mradi uonekane Monalisa leo kafanya tuzo, but you took your time, umeenda taratibu mpaka leo umeweza kufanya hiki. I so believe kuna hili na mengine makubwa utayafanya. Tuko nyuma yako na sisi tuko nyuma yako, tutaandaa vingine. Kwa hiyo tutegemee kuendelea kusapotiana.
Kure, wewe ndiye alfajiri yangu, nyota yangu, jua langu, maji yangu. Asanteni sana jamani.
Tamasha la Our Fest Tanzania tumepewa heshima. Natambua pia kuna nchi nyingine ambazo zinaendelea kulifanya, lakini kwetu sisi tunaona jambo la kipekee kwa sababu Watanzania wamelipokea, na nina hakika kwa kuwa ni mwaka wa kwanza, mwaka ujao Monalisa utafukuza watu wa kuunga mkono. Nadhani walikuwa hawana uhakika sana kitakuwa na kitakuwaje. Kama hawakuunga mkono si kwa makusudi, lakini mwakani nina hakika sote mtamuunga mkono na tutaikuta tunaifanya labda uwanja wa Taifa, kwa sababu hapa hapatosha. Pamoja na La wanawake la Tanzania. Sasa jukumu hili nawapa wanawake wa tasnia kwa kushirikiana na Monalisa. Tupate tamasha la wanawake la filamu. Mimi kwa mara ya kwanza tuzo niliyowahi kuishika mkononi ni kutoka Turin, Italy mwaka 2003 nikiwa best film producer kwa filamu inayoitwa Mishoni ambayo inarushwa sana TBC na ndiyo thesis yangu ya masters. Kwa hiyo nitapata faraja sana katika uongozi wangu nikiacha alama nyingine ya kuwa na tuzo za wanawake wa filamu kuanzia mwakani, alafu kilele chake kitakuwa kwenye Outfest.